Wakati naingia huku nilipata mshangao mkubwa sana. Na nilipata mshangao kwa sababu moja. Kwanza pale ukiingia tu mlangoni, basi kwa kweli unaanza kusema huu ni mradi ya maji ama kuna tamasha tunaenda kulizindua huku. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. AUWSA oye! Na haya ndiyo mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake, kwamba anapoahidi kwamba anatekeleza huwa anatekeleza kikweli kweli. Leo hii utaenda maeneo mengi huko, lakini unaona utofauti uliopo katika maeneo haya ambayo tupo leo hii na hayo maeneo mengine, kwamba huko sio kama hakuna miundombinu mizuri ya maji safi na salama, ipo, lakini tunaangalia ule ubora zaidi. Kwa kweli wana mamlaka ya maji wa jiji hili la Arusha mmefanya kazi nzuri na hongereni sana kwa hii kazi ambayo mmeifanya. Hata sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa kweli mnaendelea kutupa imani kubwa juu ya hichi ambacho tunachokifanya. Leo hii wananchi wa eneo hili ambalo tupo, kwa kweli huko nyuma walikuwa wakipata changamoto kubwa sana maji safi na salama, lakini serikali hii ya awamu ya sita inayosimamiwa na mwanamama mzalendo, mwanamama mwadilifu, mwanamama mchapakazi, kwa kweli ameenda kuondosha changamoto za wananchi hao. Kwa kweli mamlaka ya AUWSA mmeendelea kufanya kazi nzuri ya kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwenye huu mradi huu tumeweza kuzingatia maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafungiwa prepaid meter. Niendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita kwamba tulipotoka na tulipo sasa hivi. Huko nyuma tulikuwa na adha kubwa ya upatikanaji wa maji katika jiji la Arusha. Watendaji tulikuwa hatulali, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunazalisha lita milioni 4 kwa siku, kwa hiyo inatupelekea milioni 40 kwa siku, inatupelekea kuingia kwenye mgao mkali wa kugawa maji. Lakini baada ya serikali ya awamu ya sita kutuletea mradi mkubwa ambao unajulikana kwa mradi wa bilioni 520, kwa sasa tunazalisha maji lita zaidi ya milioni 200, wakati mahitaji lita milioni 109. Kwa hiyo wananchi mpaka sasa tunavyoongea katika jiji la Arusha, upatikanaji wa maji ni zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo unaona kwamba tumekava eneo lote kwa sasa. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kutanua kwamba wananchi wanufaike na matunda ya serikali yao ya awamu ya sita.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana kwenda kuyapata haya maji, lakini kwa sasa tumepata maji manyumbani kwetu, tunafurahia maji, hatutumii tena umbali mrefu kwenda kupata haya maji. Tunafaidika na haya maji, tunaotesha mboga mboga, tunanyeshea na haya maji, tunauza, tunapata kipato. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa ajili ya kutupatia huu mradi. Wangu kwa wananchi ni kwamba tulinde sana hivi vyanzo vya maji visiharibiwe.
Tulikuwa tunatumia maji yalikuwa ya chemchem huko kwenye kina kirefu kwenye hili bonde, na kwa kipindi hicho wamama wazee walikuwa hawawezi kwenda. Tumenufaika kwa sababu ile ndoo ya kujitwisha huko bondeni kuleta huku juu hatubebi tena.